Usajili ambao unasajili wachezaji hapa Tanzania, wachezaji kuleta rundo kama kapu la nyanya sokoni. Huu mpango huu uachwe, wasajili kwa mahitaji, wasajili kwa mipango. Anatakiwa namba 8, namba 10, walete wawili. Lakini hapa Tanzania akitakiwa namba 8 wanaleta wachezaji watatu, wanaacha wanne, wanaleta wanne. Umeelewa vizuri? Sasa wewe hitaji inahitajika sehemu tatu, unaletaje wengi? Sijui unaelewa vizuri? Maana yake yupo kwenye upigaji. Hivi vilabu viangaliwe. Ndio maana kila mwaka wanaacha wachezaji 15, wanasajili 17. Wanaacha wachezaji 10, wanasajili 10. Umeelewa vizuri? Sasa vilabu namna hiyo unataka wewe ukompe na wale, wewe utaweza wapi? Wewe utaweza wapi shehe? Au hautaweza. Ita watu. Unaona bana? Sajili mchezaji milioni 700, milioni 800, si ufiki? Tanzania tumefika sehemu ya kulipa mshahara hapa milioni 50 tunaweza, 60 hapa tunaweza. Kwa sababu leo ukichukua wachezaji 10, huyu unalipa milioni 30, huyu unalipa milioni 25, huyu unalipa milioni 40, si ndio? Changanisha ile hela walipe kwa wachezaji wawili. Hesabu hizo ndogo? Hesabu hizo ndogo? Hivyo wenzetu wanaofanya vizuri hao wanasajili wachezaji wangapi? Si wako watano tu kwenye mataifa yao wageni. Ukienda South Africa watano, ukienda Egypt watano, ukienda Nigeria watano, ukienda Tunisia watano, ukienda Morocco wachezaji watano tu wa kigeni. Umeelewa vizuri? Wote wazao wa pale. Sasa kuna ujanja ujanja. Bora ulivyokuja Makonda. Kuna ujanja ujanja hapa Tanzania, kuna ujanja ujanja. Hela zetu sisi tunatoa, tunatumia nguvu, tunatoa hela zetu. Leo natuuma. Huwezi kutusajilia mchezaji milioni 200, umeelewa? Ndio atafanya vizuri, lakini inaitwa bahati nasibu hiyo. Umeona bana? Bahati nasibu. Si umeona pale Simba wameacha wachezaji kibao, wamesajili wengine tena, wakaacha tena, wamesajili wengine tena. Na msimu ukiisha wale wanaacha waliosajili. Unaona kazi hiyo? Hatuna malengo. Malengo hayo huwezi wewe kucompare na wenzetu. Unaona bana? Huwezi wewe unaacha wachezaji kibao, unaleta wachezaji kibao. Haiwezi. Alali unaposikia anasajili, analeta wachezaji watatu tu au wawili wa maana. Unaona bana? Analeta wawili au watatu. Anaacha madirisha dogo. Lakini sisi tunasajili wachezaji 12 dirisha kubwa wa kigeni. Umeelewa vizuri? Alafu dirisha dogo tunaenda kuacha sita. Alafu unasajili tena sita dirisha dogo hilo. Umeelewa vizuri? Haya, ukienda dirisha kubwa usajili tena uache tena. Sasa sisi bwana Makonda ulivyokuja, angalia hivi vilabu. Tunataka vilabu vifike mbali. Sisi tunatumia nguvu zetu, tunatumia mipango yetu, tuna brand timu, tunanunua vinywaji vya wawekezaji kwa niaba ya timu zetu. Kwa sababu ukienda upande wa Mo katoa vinywaji, si ndio? Mtu wa Simba ananunua. Ukienda upande wa Yanga katoa vinywaji GSM, watu wa Yanga tunanunua. Ukienda upande wa Azam, Bakhresa na vinywaji, watu wa Azam wananunua. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo sisi ndio utega uchumi, tunaingiza fedha kiasi kikubwa. Kwa maana unakuta mpumbavu anakuja na kuambia hivi, wewe una uwezo kulipa Pacome? Anakuuliza swali je. Wewe ukifanya column unaambia mimi sina uwezo kulipa Pacome. Mimi Bakhresa namlipa hela ile. Naingia kingamuzi pale. Naenda kulipia 24,000, 28,000. Si ndio? Bakhresa kaingia mkataba na nani? Sina na Yanga na Azam. Hela zile Bakhresa anampa nani? Umeelewa vizuri? Ile bilioni 40 ile bila sisi Bakhresa angeingia mkataba. Asingeingia mkataba. Kwa sababu hizi timu zina fan base kubwa, zina wanachama, zina mashabiki ambao ukitoa kinywaji tu kinaenda mjini, ukitoa t-shirt tu kinaenda mjini, ukitoa kinywaji hiki kinaenda mjini. Wananunua ndio sisi. Sasa sisi tunatumika kununua vile vitu, alafu mtu anakuja anatuambia wewe hela kulipa Pacome hakuna. Anakuja mwandishi mmoja tu, mchambuzi mmoja, mshenzi mshenzi, anatuambia sisi hatuna hela kulipa Pacome. Wakati hiyo hela ile ilipapo, huyo tajiri unayemwona analipa hiyo hela. Anapata kupitia kwetu sisi.
Sawa sawa.